Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Elirehema Msuya. Inawezekana ni mara yako ya kwanza kuangalia kipindi katika kupitia Ufalme TV. Lakini kama umekwisha kuangalia tena, nikushukuru na nikwambie kwamba hakikisha kwamba wakati wote unapokuwa ukiamua kutumia kwa busara bando yako, hakikisha unaangalia Ufalme TV ili uweze kupata maarifa. Somo letu la leo linasema nguvu ya kufikiri na nguvu ya maneno. Nguvu ya kufikiri na nguvu ya maneno ndiyo nguvu inayoendesha dunia leo. Unafikiri nini, unawaza nini, ndicho kitakachotokea katika uhalisia. Na haya maneno sio ya kwangu, lakini fungua Biblia yako Zaburi ya 19 mstari wa 14 unasema, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na wokovu wangu. Kwa hiyo unahitaji kibali kwa vile unapoviwaza, unahitaji kibali kwa vile unapovizungumza. Ukipata kibali kwenye mawazo na maneno, ina maana maisha yako halisi yatathibitika, ambayo sasa watu wataiona katika uhalisia wake. Watu wengi wanapata shida sana kwa sababu hawajui ni namna gani ambavyo wanaweza kuyapeleka maisha yao, kwa sababu anawaza kitu kibaya, lakini pia anazungumza kitu kibaya. Hauwezi kupenetrate katika hii dunia, hauwezi kufanikiwa kabisa. Sasa mwingine anaanza kuniambia mbona mawazo mengine huwa yanakuja yenyewe. Huko mbele tutaenda kuelezana kwamba unalisha nini ili uweze usipate hivyo vitu. Kwa hiyo kama ndio sasa hivi umeweka, ni kwamba weka akilini kwamba somo linasema nguvu ya kufikiri na nguvu ya maneno. Kufikiri na mawazo yanayozunguka kichwani mwako yatapelekea baadaye utamke. Kule ni kwenye production, kwenye mawazo. Alafu yanapoanza kutokea kwenye maneno, ina maana tayari yanaanza kuja duniani. Ndio maana kuna wakati kuna mtu mwingine akiwa anawaza, unamwona paka anatabasamu. Kuna vitu vinazunguka kwenye kichwa chake. Kwa hiyo ni vizuri. Lakini unamwona mtu ghafla amekasirika, hata kama ni mtoto mdogo. Unajiuliza nini? Kuna vitu anaviwaza au amekumbuka kumbukumbu zilizo mbaya. Ubongo wetu una rekodi, lakini baadaye huwa una play. Alafu pale pole, wengine huku wenyewe hamsikii, lakini yule ndani inawezekana paka na video anaona jinsi alivyopata ajali, jinsi alivyopigwa kibao shuleni, jinsi ambavyo alisemewa maneno mabaya. Ile video ina play katika ubongo wake. Kwa hiyo ni vitu vya msingi sana. Lakini baadaye wako watu ambao hata usiku ana uwezo akaanza kuzungumza vile vitu ambavyo vilitokea mchana. Kwa hivyo vimerekodiwa katika ubongo. Kwa hiyo ni vizuri sana ukawa makini na kile kitu unachokifikiri hapo au ambacho unakiwaza. Unapofikiri vibaya, matokeo yake hayawezi kuwa mazuri. Maanake kuna watu wanafikiri na kuwaza, hasemi, lakini baadaye anaenda kutenda kitu kibaya. Unasema hata hakutuambia amepita hapa tu, lakini tumeenda tumefika kule, kumbe bwana alikuwepo ana silaha, amemjeruhi mwenzake. Ina maana ni mawazo na mafikara zake ameenda kuzifanyia kwa vitendo. Lakini wako watu unaanza kuwasikia tu ananungunika, analalamika. Ukishaanza kusikia mtu ananungunika, analalamika, usije ukafikiri hata siku moja kichwani atakuwa aliwaza kitu kizuri, kwa sababu yale ni matokeo ya vile vitu vilivyokuwa viko ndani. Ameshindwa kuvumilia mpaka anaanza kulalamika. Tutajifunza mambo machache hapa ya kuchunga ili mambo yako yaweze kwenda vizuri. Chunga sana unachowaza na unachofikiria. Unakichungaje? Ni wewe unatakiwa utafute namna gani ambavyo likija wazo baya au fikara mbaya, umuombe hata Mungu aiondoe ile kabisa. Unaona inakuja yenyewe, lakini wewe sasa anza kuforce, yani kuiambia akili yako iwaze kitu kingine, kwa sababu wewe ndio administrator wa ubongo wako. Japo kuna vitu vingine vinarani vyenyewe, wanavyosema background kwa wale wataalamu wa ICT kwamba kuna vitu vinaweza kuwa vinarani vyenyewe. Sasa hivyo viendelee, lakini wewe anzisha vya kwako. Kwa nini usiwaze kwamba wewe ni umefanikiwa sana? Usiwaze kwamba wewe ni mwenye furaha. Ile tu unapoanza kuwaza kama mimi ninayo furaha, mimi ninaweza, tayari unaanza kubadilisha fikra zako. Kwa hiyo anza kuwaza vyema. Kwa hiyo ukitaka kuwaza kuna vitu vibaya, anza kuweka vitu ambavyo unaviwaza vizuri. Lakini tukija kwenye maneno, chunga unaongea nini. Unapokuwa ukilalamika, ukiwaambia wenzako mimi na bahati mbaya, mimi sijafanikiwa, mimi sijaweza kununua kalamu, mimi sijaweza kununua gari. Kwa sababu wako kuna watu wanalalamika hata yani amekosa shilingi 500. Yaani malalamiko yake analalamika hapo unaweza ukafikiri ni milioni 100. Ni kwa sababu tu ameumbwa hivyo kwamba yeye anafikiri kwamba kuwaza vitu vibaya na kuzungumza vitu vibaya ni halali yake.
Lakini wako watu wana maneno hayana ladha, matusi, maneno ya kuudhi. Yaani wewe kila siku kuanzia asubuhi tukiandika mahali tukasema tuweke yale maneno ambayo umezungumza wewe, hamna neno zuri hata moja. Kumbe unapokuwa ukizungumza yale maneno kwa siku na wale watu unaowasikia baadaye, ina maana na wewe unasababisha fikra zako, mawazo yako yanakuwa yanawaza vitu hivyo hivyo. Ndio maana kwa nini wewe unakuwa kila siku unajibu vitu ambavyo viko negative. Kuna mtu anakujibu kitu mpaka anasema hata wewe. Yaani amezungumza kitu ambacho hujategemea kabisa. Ina maana ujue aidha huwa anaongea maneno au watu ambao wanashirikiana nao na wenyewe ni watu wenye fikra mbaya, wenye maneno mabaya. Kwa sababu hauwezi kuwa na marafiki ambao wanazungumza vitu vibaya, wewe ukaanza kuzungumza vitu vizuri. Ile storage yako kwenye ubongo imejaa maneno ya kulalamika, imejaa matusi, imejaa vitu visivyotia moyo. Hata siku moja wewe ni lini umemwambia mwenzako unaweza? Kila siku akija mwenzako anasema umejaribu kidogo. Yaani hamna namna ambavyo wewe unaenda kumwambia kwamba unaweza kufanya hicho kitu. Hasa kama umeshindwa kumencourage mwenzako, kumpa moyo, hiyo nayo ni mbaya sana. Kwa hiyo jifunze kuongea vizuri leo kwa ajili ya kesho yako. Kesho yako ya kufikiri, kesho yako ya mawazo, kesho yako ya wewe kufanya uweze kusonga mbele vizuri. Kwa hiyo unavyozungumza vizuri leo ni kwa ajili ya kesho yako. Hasa mtu mwingine anasema sasa mimi nitafanya nini? Mimi naona kila nikikaa tu nikiwaza naona hivi. Hii itakuwaje? Unatengenezaje mawazo mazuri? Mawazo mazuri yanatengenezwa, sio kitu cha kubahatisha. Unatengenezaje mawazo mazuri? Angalia kitu ambacho kitaweza kukusaidia wewe. Sikiliza kitu ambacho kina maana. Vipindi vya redio viko vingi, lakini wewe kila tukifika, yaani redio unazofungua vitu unavyovisikiliza huko ni vya ajabu kabisa. Lakini ndivyo vipindi ambavyo vimechagua. Hasa vile jinsi vinavyolisha ubongo wako ndivyo utakuwa una fikra hizo hizo. Kuna watu wanaangalia zile movie, mtu anakatwa shingo. Unaona mtu amekaa tu pale yuko serious na anasema hii movie ni nzuri sana. Kile kitu kinaingia kichwani. Usitegemee huyu mtu kama hatasema chuki. Wewe kila movie unazoangalia ni watu wametekwa, wameandamana. Redio unazosikiliza ni mamiziki ambayo yanazungumza vitu ambavyo wewe mwenyewe ukikaa hivi unasema hapana, sijui kama tunaweza kulala leo. Anza kujituni, unasikiliza nini, unaangalia nini, vitabadilisha mawazo yako. Lakini pia angalia watu unaofuatana nao, kina nani, wanaongea nini. Maana yake unaweza ukawa umejitahidi vizuri, umeangalia movie nzuri, umeangalia vitu vipindi vizuri vya kwenye TV, umesikiliza vitu vizuri, lakini watu ambao mna share kikazi kila siku, kuna vitu mnashirikiana nao, ni kina nani, wanaongea nini. Hivi ni vitu vya msingi sana. Lakini kingine watu ambacho wanakisahau siku hizi tunaambiwa soma vitabu. Soma vitabu. Unasoma kitabu gani? Unasoma kitabu gani? Hebu fikiria kitabu kwenye pale kwenye peji tu limechorwa jini ambalo ni refu mpaka wewe mwenyewe kwenye kitabu unahisi kama vile linapitiliza kitabu. Alafu pia wanasema hadithi za kutisha. Wewe ndio unaenda kule kwenda kusoma kitabu kama hicho. Lakini pia unasoma watu ambao wao katika maisha yao yote asilimia kubwa kwenye kitabu 75 yote yao 80 kazungumzia namna ambavyo ameshindwa. Lazima nao utaanza kuona kwamba kushindwa kwenye maisha ni kama ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo jifunze kusoma vitabu ambavyo vitakufikisha mahali ambako ni vizuri. Kitabu ambacho mimi na kuencourage usome, haijalishi wewe ni dini gani, Biblia na vitabu 66 viko ndani. Ukimaliza ile Biblia ina maana umesoma vitabu 66. Utapata hekima, busara, maarifa. Biblia sio kwa ajili ya Wakristo tu. Biblia ni kwa kila mmoja. Kwa hiyo chukua ile Biblia yako, kama hujaipata physically, nenda kwenye App Store, nenda ka download. Kuwa unasoma utapata hekima na busara. Lakini pia wako waandishi wengi wameandika vitabu vizuri, tafuta kwenye library. Kuna vitabu vingine vinaelezea tu mapishi tu. Unalalamika hujui kupika, nenda kajifunze hicho. Kwa nini uende kusoma kitabu kingine ambacho kinakuonyesha sijui watu waliopotea, sijui walifanya nini? Yaani unaona kabisa hata kule walipopotea hamna mahali wanaonekana walikuja kuonekana tena. Wanakusaidia nini? Kwa nini usijifunze hata kupika keki kupitia vitabu ambavyo vipo? Lakini siku hizi pia unaangalia nini kwenye mtandao? Cha msingi sana. Kusoma vitabu usomi, redio una muda, lakini wewe uko kwenye simu unaangalia nini? Habari gani zinazokuja? Sio kila habari ni kwa ajili yako. Hebu anza kuchambua ni habari gani unaiangalia, habari gani unaisikiliza. Hiyo itakusaidia wewe. Niwakumbushe kabisa, nguvu ya kufikiri na nguvu ya maneno ni muhimu sana katika maisha yako ya kila siku. Hilo ndilo lilikuwa somo letu la leo, na kama utahitaji tena kupata masomo mengine zaidi, wanasema usisahau kusubscribe na kubonyeza kile kengele pale ili uweze kuendelea kupata taarifa kama hizi, na Mungu wangu wa mbinguni akubariki.